Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo, MCA wa hapa, MCA wa Mayoni Ward. Mimi nikiwa hapa kama MCA pamoja na mbunge wangu tumekuja hapa siku ya leo kusherehekea miaka 100 ya hii shule ya Kholera Primary, na tuko hapa kujumuika na wananchi na wanafunzi na walimu pamoja kusherehekea hii miaka 100 ambayo hii shule imefikisha siku ya leo.
Pia
Umeuliza maneno ya capitation.
mwenyekiti wangu PA Bwana Mary Sagala
Mambo ya ward fund kwa upande wa ECD.
Mheshimiwa, alafu kuna swali lingine kwa hii budget inakuja, unasema kwamba bursary itaenda kushuka from 4 million to 3 million.
ambaye pia ni mwenyekiti wa wazazi upande ule mwingine. Sasa akitamka, wazazi wa upande ule pia watakuwa wametamka.
Sijui mlikuwa kwa hiyo meeting.
No, kulingana na sisi county tumefanya public participation juzi na wananchi wa Kakamega Cross, ambapo hao wananchi walitoka 60 wards za Kakamega, na hilo swala ambayo unauliza swali la basari, basari imeshuka kuanzia kutoka kwa 4 million kuja kwa 3 million kwa sababu tumegundua kwamba hizi ECDs, wanafunzi wetu wa ECDs, pesa ambayo zinaenda kwa hiyo ECD sio pesa ambayo zinaweza tosha kusaidia hao wanafunzi, na tunataka kuleta kitu inaitwa food program na pia capitation tupandishe kutoka kwa 500 shillings to 1000 shillings. Ndiposa tuliamua kwa hii budget ambayo tunaenda kupitisha next week kwamba tushukishe pesa ya basari kutoka kwa 4 million kuja kwa 3 million, ili hii 1 million ambayo tumetoa kwa kila ward ili tuweze kupanga tuone kama inaweza kutosha food program ya wanafunzi na pia capitation tupandishe. Tulielewana pamoja na governor, governor ndiye alitoa hiyo proposal, na sisi pia tukaona kwamba kama tunaenda hii pesa kupeleka food program kwa ma ECDs na kuongeza capitation, ndio tukaelewana, lakini bado tunaipitia kwa sababu pia bajeti yetu bado iko na mambo mingi ambapo inatakana kupitia moja baada ya nyingine ndio tuamue. Hata sasa hivi tunaongea hivi, natoka Kisumu, nimeacha wenzangu, nikitoka hapa narudi huko. Mambo ya hospitali level 6 na mambo ya kiwanja ya Bukhungu Stadium, mimi nalaumu viongozi wetu ambayo tuko nao katika Kakamega, kuanzia kwa governor mpaka wabunge wote, hata akiwemo mbunge wangu, kwa sababu hii shida ambayo zinatusumbua Kakamega ni ile kukosa unity of leadership, kwamba tukiwa na president kwa area, kila mtu ako na maoni yake, hakuna mtu anasikiza mwingine. Because sisi president alikuwa hapa, tukakaa hapa State Lodge 5 days, ikawa hao viongozi wetu ambaye wanatushinda kwa umri kidogo, mimi ni kiongozi ambaye nimeanza uongozi juzi, hao viongozi wetu ilikuwa wakae na president wamwandikie vitu ambaye Kakamega inataka. Lakini tulifika kule State Lodge, kazi watu wanabishana bishana, wanatoa agenda za mwingine anasema sijui airport, mwingine anasema nini, mwingine anataka alipo airport ndio ijengwe. Hiyo vitu yote ilisimama, vitu ambayo president alituagiza hapa Kakamega zilisimama kwa sababu viongozi wetu kutoelewana. Nyinyi mnaona kama Bungoma, wale viongozi walielewana wakatoa agenda moja, mnaona Bungoma inaendelea. Unaona? So maneno ya kiwanja na maneno ya level 6 hospital, hiyo mimi na support governor iende kwa national government ili president tuone kama anaweza tusaidia, because budget ambayo tuko nayo hapa, budget ambayo tuko nayo kwa Kakamega, hiyo kiwanja inataka pesa mingi, na pia hiyo level 6 hospital inataka pesa mingi. Sisi ni.